Na mfuatiliaji wa Umela Media, wakati mamlaka za soka nchini Tanzania kwa maana TFF pamoja na bodi ya ligi hali kadhalika serikali wakipambana kuhakikisha kwamba Kariakoo Derby ambayo iliahirishwa Machi 8, 2025 inachezwa tena. Bwana, kwa upande wa Young Africans inaonekana wazi kwamba mpango wa kucheza haupo kama kabisa, pamoja na vikao vya serikali pamoja na mamlaka za soka kutoka kufanyika hivi karibuni, lakini inaonekana kwamba giza nene limezidi kutanda zaidi katika sakata hili. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni mara baada ya afisa habari wa Young Africans mara baada ya kuwa amefika pale Tabora bwana, akiongea na mashabiki, amewauliza mashabiki kwamba jamani, dabi ipo haipo? Mashabiki wakasema haipo. Tunacheza hatuchezi? Mashabiki wakasema hatuchezi. Na Ali Kamwe hakuonesha kupingana nao kwa namna yoyote ile, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linatuma salamu kwamba bado Young Africans pamoja na vikao walivyotoka kuvifanya na serikali, pamoja na vikao ambavyo pia vinaendelea vya ndani kwa ndani, wao msimamo wao ni kwamba bado hawana mpango wa kucheza Kariakoo Derby kwa maana ya mechi ya Young Africans dhidi ya Simba. Hii hapa sasa inakuwa inaonyesha kwamba soka la Tanzania kuna namna moja ama nyingine bado linatakiwa liendelee, wale wahusika waendelee kushika kanuni vizuri ili kuhakikisha kwamba basi hakuna ambaye anaonewa katika maendeleo ya soka la Tanzania. Kumbuka kwamba Young Africans wenyewe wanaamini kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF na mamlaka zake wanatakiwa kuwajibika katika sakata hili ambalo liliwafanya wao kwanza kutumia gharama kubwa sana kuandaa mechi, lakini vile vile mashabiki ambao walikuwa wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, wao pia kuchukuliwa poa, kwa sababu kuzingatia kwamba mtu ametoka Mwanza, mtu ametoka Zambia, mtu ametoka Uganda, anafika Dar es Salaam siku ya mechi bwana, wanapewa taarifa kwamba mechi haipo. Lakini ukiangalia sababu zenyewe ndio hizo sasa, sababu ambazo bado zinaleta utata, kwa sababu ukisema rushwa unakuta kwamba mamlaka ambayo inahusika na masuala ya rushwa haijathibitisha kwamba hiyo mechi ilikuwa ina dalili za rushwa. Ukiangalia masuala ya amani, ukiangalia mamlaka ambayo inahusika na masuala ya ulinzi na usalama kwa maana ya jeshi la polisi hawakuthibitisha kwamba kulikuwa na tishio la amani na usalama. Kwa hiyo Yanga wao wanaona kwamba ni kama kuna namna ambavyo TFF na Simba wameungana kwa pamoja kuweza sasa kuwa hujumu na vitu kama hivyo, ndio maana wao wanaendelea kuweka msimamo wao hadharani. Sasa ni kipi ambacho kitatokea? Msikilizaji, wewe unaweza kuniambia unaona ni kipi ambacho kinafuata hapa, kwa hii dabi ipo haipo? Unaweza kuniambia hapo kwenye eneo la kutolea maoni na mambo yatakuwa vizuri zaidi.